Na mtazamaji, mkuu wa upinzani kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement sasa ametoa taarifa Jumapili tarehe 19 kuhusiana na mikutano yake ya hadhira ambayo aliweza kuwa kuipanga kuitekeleza katika taifa hili la Kenya. Kama konfama mkurugenzi wa masuala ya ODM Mheshimiwa Philip Etale, mikutano iliyotarajiwa ya kupambana na mkuu wa Kenya Kwanza Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua siku hizi inatarajiwa kama baraza ambayo inatarajiwa kufanyika Mombasa tarehe 25 Februari imeweza kufutiliwa mbali. Na Mheshimiwa Etale ameweza kuendelea kuweka wazi ya kwamba kusimamishwa kwa mkutano huo kumeweza kutokana na majadiliano ambayo yaliweza kuwa kati ya mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pia kuliweza kuwa na maoni ya baadhi ya uongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja waliokuwa mashinani ambao hawakuweza kuridhishwa na pendekezo hilo ambalo liliweza kutolewa hapo awali. Kuhusu swala hilo, mikutano ya hadhira yataweza kupelekwa katika eneo la magharibi, hasa katika kaunti ya Trans Nzoia, pia katika kaunti ya Kakamega. Etale aliweza kuweka wazi kuhusu maamuzi ambayo aliweza kuchukua kama mrengo wa Azimio la Umoja kuhusu mikutano yao kuwa katika eneo la magharibi. Baada ya hapo ataweza kuelekea katika kaunti ya Mombasa ili kuendeleza rali ambayo waliweza kuahidi Wakenya ya kwamba wataweza kuitumia kupinga uongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu rali ambayo inayopangwa na mrengo wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.